Za muda huu mfuatiliaji wa Zanzibar 360, tuna taarifa kutoka Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa ikimkabili mwigizaji Elizabeth Lulu, ambapo amehukumiwa kwenda jela miaka 2 mwigizaji huyo wa filamu Bongo Dar es Salaam. Ni kwamba hukumu hiyo imetolewa leo na Jaji Sam Rumanyika aliyekuwa anaendesha kesi hiyo na kusema kwamba mshtakiwa amekutwa na hatia ya kuua bila kukusudia kutokana na ushahidi wa mazingira, hivyo basi atatumia kifungo cha miaka 2 jela. Nikinukuu yale baadhi ambayo Jaji Rumanyika aliweza kuyazungumza mahakamani hapo, alikisema kwamba ushahidi wa mazingira unaweza kutumika kama msingi pekee wa kumtia hatiani mshtakiwa, tena mshtakiwa pekee. Sasa ninapokwenda kuangalia maelezo ya mshtakiwa kama yanakidhi vigezo nilivyosema awali. Kwa mujibu wa mshtakiwa, alisema alianza kupigwa na marehemu. Marehemu alilewa, lakini mshtakiwa alikataa kutoa maelezo yanayojitosheleza. Kwa hili mshtakiwa alijikanyaga, aliweza kuzungumza Jaji Rumanyika. Jaji Rumanyika ameendelea na kusema kwamba mshtakiwa katika maelezo yake ni kwamba hakueleza kuwa marehemu alianguka au la wakati anamkimbiza. Maelezo ya Dr. Joseph sio maelezo ya cheti cha hospitali, hayakuwa na hadhi ya hospitali. Baada ya hapo Jaji Rumanyika ni kwamba aliweza kuwapa nafasi upande wa mshtakiwa kuweza kujitetea, ambapo wakili wake Peter Kibatala alimtetea mshtakiwa na kusema kuwa mshtakiwa anategemewa na familia yake akiwemo mama yake na mama yake mdogo. Baada ya hapo Jaji Rumanyika alitoa hukumu yake na kuamuru mshtakiwa kwenda jela miaka 2. Elizabeth Michael Lulu anahukumiwa kwa kumuua aliyekuwa mpenzi wake Steve Charles Kanumba ambaye pia ni mwigizaji mwenzake mnamo Aprili 7, 2012. Ni machache hayo ambayo tumeyapata kwa muda huu. Endelea kukaa nasi, tutakujuza kila ambacho kinaendelea kutokea. Asante sana. Mimi naitwa Mukrim Ahmed.